Natumaini unatambua kile ambacho unachokizungumza ni kitu muhimu sana, na ninataka mtu ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kujituma na sio kitu kingine chochote. Unajua, wasichana wengi tunapowapatia ajira huwa wanakuja hapa na kujisahau na kujidai kama vile wamesahau ile njaa waliokuwa nayo. Kwa hiyo natumaini wewe hautokuwa mmojawapo. Utafanya kazi kwa bidii, utajituma, na chochote Luigi anachokitaka basi utaweza kukitekeleza.
Kwa kweli bosi wangu, mimi niseme mimi nina uzoefu na kazi nitaifanya vizuri. Mimi sio wale wasichana ambao wanakuja kazini na kusahau kitu kilichowaleta. Mimi najua kwamba nimekuja kufanya kazi, nijitume katika kazi ili niweze kupandishwa cheo ama niweze kupatiwa position nyingine nzuri zaidi. Mimi sijaja kulala usingizi bosi wangu. Kama unavyoniona ni mwanamke ambaye najitambua, naelewa majukumu yangu ambayo nitakaopangiwa, na pia hata kabla sijapangiwa, lakini naelewa kwamba ninatakiwa nifanye kazi kwa ubidii na utii.
Iwapo utafanya kazi na kufanya yale yote Luigi anayoyataka, basi wewe utakuwa ni kijakazi wake mzuri sana na utapandishwa cheo na pamoja na ndoto zako kuweza kukamilika. Lakini pia iwapo utamtii Luigi na kuyafuata yale ambayo atakayoyatoa katika mdomo wake, maana yake ni kwamba wewe utakuwa kijakazi bora zaidi na utaweza kupatiwa kila kitu unachokitaka. Hapa kwa Luigi kila kitu kinapatikana, na iwapo unapata changamoto yoyote, basi iwe rahisi kwako kuweza kuwasiliana na Luigi niweze kuweza kutatua.
Kwa kweli mimi niseme tu bosi wangu, hapa umepata mfanyakazi. Kijakazi hiki kinajituma na kusikiliza kwa makini, pia kina utii na adabu. Na ninakwambia tena bosi wangu, mimi nitafanya kazi tena kuliko hata punda. Wanasemaga punda afe mzigo wa bwana ufike, lakini mimi nitaufikisha na punda naye nitamfikisha salama. Kwa hiyo bosi wangu, sijali kuhusiana na hiyo. Wewe niambie tu natakiwa kuanza lini kazi na vitu gani ambavyo natakiwa niwe navyo, na mimi kama kadada nitatekeleza yale yote ambayo utakayoyataka. Nashukuru sana kwa kuweza kuongelea maneno mazuri kunihusu mimi. Bosi, niko tayari kuweza kukutumikia.
Kijakazi wangu mpya, karibu Luigi Enterprise, na natumai kabisa yale yote uliyoongea utakwenda kuyatekeleza. Leo tutakupatia mikataba utasaini, na baadaye Jumatatu asubuhi kabisa, karibu kazini kwako.
Asante bosi wangu, asante jamani, kadada nimepata kazi. Asante sana bosi wangu, na kuahidi jamani, mwanamke huyu mwenye njaa kali atafanya kazi kwa bidii. Watakuwa wanafanya nini huko jamani? Mbona sisikii sauti ya ukali ya Luigi? Ina maana huko mambo yanayoendelea au ni mtoma sana jamani katika kazi? Si ya mimi. Luigi kwa jinsi nilivyompenda nikawekeza muda wangu, ni yeye wa kuniletea mwanamke mwingine hapo ofisini. Yaani mimi nacheka na kuonekana kama takataka. Kila mtu huko ofisini alikuwa anajua mahusiano yangu mimi na Luigi. Luigi leo amenitema kama Big G. Yaani alinitafuna vile anavyotaka na kisha kunitema popote pale anapotaka. Au niingie huko ndani. Lakini nikiingia namjua yule mwanaume alivyokuwa mkorofi. Anaweza hata kunipiga vibao. He? Kumbe Mashavu Pukuchu na wewe unafuatilia hii love story iliyo katika jamani, kama vipande vya nguo vilivyochakaa. Si hawezi hata kukaa kwenye meza yake akatulia. Jamani anahangaika. Ni anahangaika sijapata kuona. Unamwona namna ambavyo anavyorukaruka? Yaani anamfuatilia huyo Luigi. Luigi mwenyewe sasa hivi utakuta ni wamekumbatiana na huyo msichana. Utakuta ni wanabusiana tu. Yesi ni kazi ya kusikilizia milangoni. Hivi umemuona? Umemwona namna anavyotoa macho? Mashavu Pukuchu, dunia inaenda kasi. Mimi hilo jina la Mashavu Pukuchu silitaki. Niite jina langu, naitwa Rebecca. Kama uwezi achana nalo. Sisi sote ni wataalamu wa umbea hapa ofisini. Na mimi pia nilikuwa namfuatilia Sia. Atakuwa alikuwa ametoka kulia. Manake alikuwa anaonekana kabisa macho yake namna ambavyo yamekaa kwa unyonge. Huyu Luigi ni mpaka aweze kuua mtu, na atamuua kifikra, kiakili na hata kinguvu. Kwa sababu Luigi anachokifanya ni kuchanganya changanya madada na mabibi na mababu. Mababu gani tena jamani, Mashavu Pukuchu? Mi ninachojua tu Luigi achagui mtoto, kijana, mzee, wote kwake ni anawaita waende kwake. Lakini kwani kinachojalisha siku hizi ni nini? Ni pesa za Luigi. He? Ni bora mtu afie katika Lamborghini kuliko aje afie katika baskeli jamani iliyokongoroka mfupa wa kuku, sijui wa mbwa aliyechakaa. Mashavu Pukuchu. Mimi ninachotaka kujua tu ni Luigi huwaga anawapa nini? Yawezekana pesa nao walipa ni nzuri kuliko hii tunayofanyia kazi. Kama ni hivyo basi hata mimi anaweza kunidokoa akanilipa.
Unajiida unapigana kaa vita hapa, kumbe na wewe mwenyewe unamtaka ule Luigi. Kumbe ukimwona Luigi mwenyewe miguu hata ikai vizuri, inatetemeka, inapata mpanguso. Ni pesa gani wanazopata? Wewe unamwona huyo si alishawahi kubadilisha Luigi? Si amevaa hilo Luigi limoja mpaka linataka kunuka ubongo. Unamwona hata mashavu yake yanateleza. Yaani amekaa tu na wasiwasi muda wote. Sasa na wewe unataka tena ukajiingize kwa Luigi. He? Kumbe na wewe unataka mpapasuko. Utapapasuliwa wewe. Halafu hapo umekaa unaita mashavu pukuchu. Mimi nadodoka kwa ajili ya watu wanaonitunza huko. Nina Masai langu linanitunza vizuri. He? Ndio maana shavu lako limekuwa dodo namna hiyo. Yaani umedodoka. Kumbe unatembea na Masai, unakunywa tu maziwa ya Kimasai. He? Mimi namtaka Luigi kwa sababu ana pesa. Si ajui namna ya kuweza kumchuna Luigi. Luigi unampuputisha jamani. Akikuona hivi, he, ye mwenyewe yani roho inamuuma. Anapata degedege, anapata kisungura. Yaani anaanguka tu. Kila akikuona anaanguka na kuzimia. We mashavu dododo, unajua nini? Au ni maziwa tu unayokunywa basi yanakufurahisha? Sawa wakili wa uchunaji, naenda kachune tukuone utafika wapi. Kama utopata magonjwa, utatoka iko kimpenyenyo kina magonjwa. Shauri yako. Wacha mimi niendelee kufuatilia udaku na wakwako pia tutaufuatilia.
Yaani ungejua wewe mwanamke namna ambavyo nilivyo sikupendi, usingekuwa unakuja hapa kwa baba yangu. Huwa unakuja kufanya nini? Bado tu unatoka na baba yangu. Sijui baba yangu alikiona kitu gani kwako. Lakini wewe sio mwanamke wa kupendeza. Kwanza ni mzee, umezeeka. Unachomtafuta baba yangu wewe ni nini? Sitaki kabisa kukuona karibu na baba yangu. Nataka baba yangu iwapo angetaka kuoa, basi angeoa msichana mdogo na sio mzee kama wewe. Umekosa kuwaona wazee wenzio huko mpaka ukaja ukaanguka kwa baba yangu.
Nadhani baba yako hajakufundisha vizuri. Mimi ni mgeni, nimekuja kumsalimia baba yako. Hujui mimi na baba yako tuna biashara gani? Unakaa nyumbani, unakula, unategemea pesa zinatoka wapi? Ni wawekezaji kama sisi ambao tunaweza kumpatia pesa baba yako, akakupa pesa hata kubadilisha hivyo vimavazi unavyovaa. Hunipendi. Mimi ni wa kwenu? Mimi ni ndugu yako ama ni mama yako? Eh? Binti, hebu kaa katika mipaka yako. Niliyekuja kumwona hapa ni baba yako Meshaki, na sio wewe kigagula mchafu usiyejua hata kuoga, bado unanuka maziwa.
Kigagula mchafu ni wewe, mwanamke ambaye umezeeka lakini bado unahangaika na wanaume. Unatetemeka pindi unapomwona baba yangu. Sikupendi hata kidogo wewe mwanamke. Mikono yako imejaa damu na ndicho unachokileta kwa baba yangu. Na kwa pia wewe mwanamke, unajua mimi ninaweza nikakufanya ukaishia gerezani kwa sababu maongezi yako yote wewe na baba yangu nayajua. Mna kazi ya kukaa tu na kujamiana ovyo, waangalie wazee wasiokuwa na aibu. Huna hata haya wewe. Ulimuua mume wako ili uje uhangaike na baba yangu.
Una bahati sana wewe nguruwe pori, kwa sababu niko hapa ofisini kwa baba yako, sitaki kutengeneza matukio mabaya. Sitaki baba yako aweze kunikasirikia. Wacha nikwambie, baba yako ndo mtu wa muhimu kwangu. Wewe ni kama takataka tu, ni kama choo cha stendi. Huna adabu, huna chochote unachokijua wewe katika maisha yako. Kama sio mimi, msingekula. Huyo baba yako angepata wapi kazi na wanasheria wake wa mitini huko? Sije ukaniletea upumbavu mtoto. Kaa katika mipaka yako. Naitwa Prudi, ni mastermind wa baba yako. Bila mimi baba yako hawezi kupumua.
Angalia mwanamke anayeongea. Una kazi ya kutengeneza dokumenti zisizo halali hapa ofisini kwa baba yangu, na bado unapiga kelele. Unajua unayeongea naye hapa mbele yako ni nani? Ni lawyer. Usifikiri kwa sababu baba yangu yuko involved na huu upuzi wote kwamba nitashindwa kuwakamatisha na kuwaweka katika gereza. Mimi sio mtoto wala mjinga. I warn you. Naendelea kunifuatilia, naendelea kumfuatilia huyu mzee, alafu utaona mahali nitakapowaweka. Mtaishia huko. At least nitakuwa nimepata justice ya kifo cha mama yangu kwa nyinyi wasaliti wawili.
Meshaki anaamua kumshirikisha binti yake yale ambayo tunayoyafanya. Angalia huyu binti anavyonijibu kwa dharau. Maana yake anajua kila kitu, mpaka ametuita sisi ni wasaliti. Ina maana anajua kila kitu kinachoendelea. Meshaki amenikosea sana. Hii ilikuwa iwe siri yetu baina yetu sisi. Amekuja kumshirikisha binti yake. Kulikuwa na umuhimu gani wa yeye kumshirikisha binti yake? Ina maana anashindwa kukaa hata na siri. Meshaki is very stupid.
Rudi, nimejiingiza katika matatizo gani haya? Inabidi niweze kutafuta mbinu nyingine ya kuweza kuondokana na janga hili, la sivyo siri zangu zote zitakuwa nje.
Mbona kama jamani, nashindwa kuelewa hii ofisi yenu. Watu wamekaa kwa kusengenyana, lakini pia watu wamekaa kama mitego, kwamba wanategeana kwamba huyu afanye makosa ili wakae na kumzungumzia. Kwa kweli hili linanipa shida mimi katika hii ofisi. Casablanca, hivi ndio namna mnavyoishi hapa ofisini? Nilijua mnaishi kwa upendo, nilijua mnapendana na mnasaidiana katika majukumu ya kikazi, lakini naona hapa katika hii ofisi kuna kazi zaidi ya ile kazi ambayo iliyotuleta hapa.
Tanya, hii ndiyo ofisi namna ilivyo. Kwa hiyo utachagua namna ya kuishi, na hicho ulichokiona ndio uhalisia wa ofisi hii. Kama unafikiria kwamba kuna mtu atakuja hapa eti kuja kukuambia sijui kimepanda kimeshuka kuhusiana na masuala ya kazi, utasahau. Hapo utapata umbea na kisha utaendelea mbele na maisha yako. Ndio kitu pekee ambacho kinachowezekana katika hii ofisi. Hatuwezi kusaidiana kuhusiana na kazi. Kila mtu alikuja kufuata kazi yake hapa, na kama utataka pia kuungana nao, basi hakuna mtu ambaye atakuzuia.
Hapana. Kwa nini watu wanaishi namna hiyo? Swala hilo inabidi likomeshwe, tena liwekwe pembeni kabisa. Na iwapo bosi anajua hili, basi inabidi lishughulikiwe, kwa sababu inaonekana kabisa hata ngazi za juu wanajua umbea unaozunguka hapa ofisini. Kitu kidogo tu kinakuzwa, mambo yanakuwa makubwa, na vitu vingine vinavyomfikia bosi havikupaswa hata kumfikia bosi. Kwa nini ifanyike kitu cha namna hii? Tunaweza kuishi kama watu wamoja wanaofanya kazi sehemu moja. Sisi sio maadui, bali ni wafanyakazi wenza.
Utapoteza tu muda wako na hakuna mtu atakaye kusikiliza. Tumekuwa tukiishi hivyo kwa miaka mingi. Wewe umekuja leo unataka kubadilisha vitu hapa ofisini, unafikiri utaweza? Viongozi wenyewe wameshajaribu mpaka wameshindwa. Wewe ni nani ambaye utaweza kubadilisha vitu? Zaidi sana utakuwa unagombana tu na watu, na mwishowe utageuka wewe ndo topic ya ofisi. Ni bora tu kulay low na kufanya mambo yako ambayo umekuja kuyafanya hapa ofisini. Kama umekuja kutafuta pesa, wewe tafuta pesa, achana nao wanaosema. Kiama chao kikifika, basi watakuumika kwa yale wanayoyafanya.
Sidhani Casablanca, inabidi nijaribu mbinu zote. Ni lazima hii ofisi irudi katika misingi ya kama ofisi, na hakuna mtu mwingine ambaye atakayeweza. Ni mimi Tanya nitajaribu. Iwapo nitashindwa, basi nitaachana nalo.
Mimi nikutakie tu kila la heri Tanya. Hayo matatizo unayoyatafuta usije ukasema kwamba sikukuonya. Nimekuonya vizuri tu. Nikutakie kila la heri.
Umekaa kwa Luigi kwa muda mrefu. Ni kitu gani hicho ulikuwa unazungumza na Luigi? Sote tunamjua yule mwanaume ni mwanaume wa aina gani. Analeta wanawake kila siku. Kazi yake ni kubadilisha wanawake usiku na mchana. Usije ukakuta wewe ni victim mwingine umeingia katika mikono yake. Ni bora tukapata kukuonya mapema. Eti, anti, samahani. Lakini mimi kama msichana mwenzako nakusikitikia kama utakuwa umeingia katika mikono ya Luigi.
Mbona kama unajali sana? Mimi ndugu yako wa kwenu mimi. Hata kama nimeingia katika hiyo mikono ya Luigi. Wewe unafanya kazi ofisini, unataka kujua yale ambayo mimi nilikuwa naongea na huyo Luigi ya kusaidie nini? Kuna mahali ambapo yatakulipia bills zako, ama kuna mahali ambapo yatakupeleka yaweze kukusaidia, ama ni pesa benki yataingiza. Sikiliza nikwambie msichana, wewe endelea na kazi zako. Tena unaonekana mtu mzima sana. Mimi naogopa kugombana na watu wazima kwa sababu naweza kupata laana. We niache mimi. Kama Luigi amenipenda, basi amenipenda kwa moyo mmoja.
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi. Unajua unaweza kuwa unafikiria kwamba umeokota dodo, lakini dodo uliloliokota kumbe ni parachichi lililooza. Lilianguka zamani sana. Huyo Luigi hapo ofisini kwenyewe ametembea na kila msichana unayemuona, na mimi nikiwepo. Jamani, ametawanya, amechafua, na bado anaendelea kuongeza watu wengine. Hicho ndicho ambacho kilichoniumiza, na wewe unaonekana ni mrembo sana. Ndio maana nimejaribu kukuambia ili uweze kujiepusha.
Shoga yangu, acha kuweweseka. Wewe ndo tayari umeshaliwa tena. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya. Ngoja nikwambie, wewe nielekeze tu mimi chooni ni wapi, mimi nikamwage grisi niende zangu na shughuli zangu. Eh? Ndugu yangu umetoa? Yaani umetoa bure. Mbona kale kababu kanaonekana afu kananuka mdomo. Wewe umekasikia vipi? Mswaki kanajua. Mfundisheni basi hata kupiga mswaki. Sasa mnawekaje? Au mnaweka sura nyingine halafu mnakuwa mnavuta hisia za mtu mwingine?
Maanake mimi sielewi. Wacha nikwambie, utajua tu mimi nimekuja kufanya kazi gani. Umesikia mama mawigi? Mawigi yako yamesambaa dada. Hebu tafuta basi hata wigi zuri zuri jamani. Hakupi pesa kuna? Ah, pole jamani. Mimi nitakuwa mtetezi wenu, wakili wenu. Nitaonyesheni namna ya kuweza kumchota hela yule mzee.
Ina maana kweli Luigi amemtongoza huyu msichana? Mbona anaonekana ni jeuri sana? Ina maana sasa Luigi anamleta mwanamke mwingine, tena wanaamua kuyafanya ya kwao katika ofisi. Hii ni nini hii? Ni udhalilishaji. Kila mtu atakuwa ameshuhudia katika hii ofisi ninavyowajua walivyokuwa wambea. Sia, nitaishi kwa shida sana. Nimejiingiza katika matatizo, na huyu msichana anaonekana ni kichwa kibovu. Nitaweza kweli kumdhibiti kwa Luigi? Meshaki, nimekuja katika ofisi yako ili niweze kukuona wewe, lakini nimekosewa adabu na binti yako kiasi kwamba siwezi kusema. Huyu binti yako yeye anajikuta ni nani? Kwa nini unaacha kifaranga mpaka kinataka kujidai kama kimekuwa ni kuku mtu mzima? Alafu Meshaki, mimi mambo mengine tunazungumza mimi na wewe, lakini unaenda kumwambia binti yako ana siri ngapi za kwetu ambazo anazijua? Angalia kinyago ulichokichonga mwenyewe kisije kikakutisha, kwa sababu inaonekana huyu binti anajua mambo yetu mengi sana.
Hebu tulia mwanamke, nieleze ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu utakapokuwa unaniambia kwamba hujawahi kukosewa adabu, sitojua ni kitu gani ambacho unachokizungumzia, na kama ni kuhusiana na binti yangu, hebu achana naye, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho anaweza kukifanya. Yule ni mtoto wangu mimi, ni zao langu mimi. Hindi nililolipanda mwenyewe, aliweza kuja kuniletea kelele, kwa sababu najua ni wakati gani wa kuling'oa na ni wakati gani wa kuweza kulifanya likaweza kupotea katika hii dunia.
Mara zote umekuwa ukijidanganya mwenyewe Meshaki. Mimi nimekaa nikijilinda sana. Binti yangu wa kumzaa hajui kitu chochote kinachoendelea katika maisha yangu, lakini wewe umekuwa ukiropoka. Najitahidi kuweza kukamata siafu wakubwa wakubwa, lakini kumbe kuna siafu wengine wako ndani yetu na watu hawako tayari kuweza kuwaondoa. Sasa nikwambie, itabidi uweze kufuta ubongo wa binti yako. Hata kama utamgeuza zezeta, mimi sijali, lakini iwapo siku moja atakuja kufungua mdomo wake na kuyasema yale ambayo anayatamka sasa hivi, kumbuka sote tutakuwa matatizoni.
Prudi, naona kwa sasa umeshachoka na pia inaonekana kama vile umepata msongo wa mawazo. Mimi nikwambie tu, nenda kapumzike. Masuala yangu mimi na binti yangu tutamalizana mimi na binti yangu. Nenda nyumbani kwako. Natumai pia utakuwa umeshaifanya ile kazi ambayo nilikuacha uweze kuifanya. Mimi kazi zangu nazifanya kwa usahihi sana. Hizo za kwako sijui kama zinaenda.
Unacheza na akili yangu, si ndio? Futa kwanza kile kilichoko katika akili ya binti yako, kwa sababu kama binti yako anajua kwamba hata document unazonipatia ni document ambazo ni fake, basi tambua kwamba hakuna kitu ambacho nitafanya kabla hujaweza kulishughulikia hilo. Kama binti yako anajua vile vitu ambavyo unavyovifanya kwangu mimi, maana yake ni kwamba muda na wakati wote anaweza akatoa siri hiyo. Kwa hiyo nikuombe, safisha kwanza njia yako, ndipo nami nitaendelea kwangu. Kwa kweli baba mchungaji, bado ninahangaika. Huyo binti yangu hakuna pepo lolote ambalo limekushamtoka. Namuona bado anahangaika na yule mzee. Mzee mwenyewe hamtaki. Yule mzee anaonekana ni mwingi, mzee ambaye amejaa madhoruba. Sijui binti yangu anachomng'ang'ania ni kitu gani. Ukisema kwamba kuna pesa ambazo anapata, labda anatunza hata familia yake au anabadilisha maisha yake, mchungaji, ni uongo. Nimekuja mbele ya Bwana Yesu nikimtaka aweze kusafisha kile kilichoko katika akili ya binti yangu na kumwacha akiwa mweupe, lakini bado binti yangu naona akiwa anamng'ang'ania huyo mwanaume.
Unachotakiwa ni kuweza kumshauri binti yako katika njia zilizokuwa sahihi, sio kumwacha wakati akiwa na matatizo. Ni kuweza kumshika mkono na kuendelea kumwonyesha njia. Yawezekana akawa bado moyo wake uko kwa huyo mwanaume ambaye amekuwa akiyasumbua maisha yake, lakini kupitia wewe akaweza kupona. Usimsogeze mbali, mweke karibu, mwonyeshe njia. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mchungaji, ni karibu kiasi gani yule mtoto anataka kukaa? Kwa sababu kama ni ukaribu, mimi mama yake nimempatia mchungaji. Hako kababa kanaonekana kalikuwa kanatumia vitu ambavyo sio vitu vya kawaida, kwa sababu bwana mchungaji, mimi jinsi ambavyo nimejitahidi kuweza kupambana nayo, anaonekana na mapepo yule binti yangu.
Hawezi kukutana hata na mwanaume mwingine akasalimiana naye vizuri zaidi ya kumwaza huyo kichwa maji. Yaani natamani ningekutana na huyo baba nimwambie alichomwekea binti yangu aweze kukiondoa haraka.
Usikate tamaa Mama Imelda, endelea kumpambania binti yako. Unapoendelea kumpambania binti yako, ndivyo ambavyo unaendelea kumpa nguvu. Ipo siku tu huyo binti ataachana na huyo bwana na kuanzisha safari yake ya maisha ya peke yake. Ataachana na huyo bwana na kujua papasi yake katika maisha. Ataachana na huyo bwana na atajua majukumu yake ambayo ameletwa huku duniani kuja kuyatekeleza. Wewe amini na itakwenda kuwa.